Mimi naondoka, nitakapofikia ndo huko huko, sijui hata naenda wapi, lakini nitakapofikia ndo huko huko. Sitaki kuendelea tena kuona mama yangu anaendelea kuteseka, ni bora nije huku huku tu, sio baba anaendelea tu kumpiga mama, yaani ninachukia sana. Baba amebadilika sana sasa hivi, sitaki hata kwenda nyumbani. Ngoja nipumzike kidogo, maana naanza kujisikia usingizi. Hebu nilale kidogo hapa chini.
Pole sana mme wangu. Najua haya yote yametokea kwa sababu yangu. Mimi ndio chanzo. Nisamehe mme wangu.
Ni nini kimenitokea? Sielewi nini kimenipata, sikumbuki chochote.
Ngoja nijitahidi nikainjike maji ya moto nikukande. Tulia tu nikuhudumie.
Ah, mbona sikumbuki chochote kilichonitokea? Ila nina maumivu makali sana kichwani. Lakini naanza kukumbuka. Nakumbuka jinsi nilivyompiga mke wangu, jinsi alivyoanguka na nikamtelekeza chumbani nilipomfungia mlango kwa nje. Lakini pia nakumbuka, najua alienda kulazwa kwa muda wa wiki 2. Na mimi jinsi wakati huo wote nilikuwa nakaa baa na kunywa pombe kwa kutumia pesa nilizokuwa nimeziweka akiba kwa muda wa wiki zote 2. Nakumbuka na jinsi nilivyorudi hapa nikamkuta mke wangu na nikampiga tena. Lakini cha kushangaza ni moyo wa huyu mwanamke. Ingawa nimemuumiza na kumfanyia yote haya, mbona nimeamka nikakuta bado niko mikononi mwake? Ina maana hakuumia vile nilivyomuumiza? Ana moyo wa ajabu sana. Ninajisikia hatia sana moyoni mwangu. Nimemsababishia maumivu makubwa sana. Mungu, naomba unisamehe kwa yote niliyoyafanya. Ana, mke wangu Ana.
Be mme wangu, nimesikia umeniita toka jikoni. Vipi? Nimeshangaa leo umeniita jina langu kabisa.
Nisamehe mke wangu kwa yote niliyoyafanya. Ninajuta sana moyoni mwangu. Nimekusababishia mateso makubwa sana. Nikikuangalia na majeraha makubwa sana katika kichwa chako na katika mwili wako wote. Yote haya ni kwa sababu yangu mimi. Naomba unisamehe mke wangu. Naomba na Mungu anisamehe kwa yote. Ninakuahidi sitakuumiza tena. Ninaahidi nitakuwa baba mwema tangu sasa. Naomba unisamehe. Naomba nijue na mwanangu Genevieve yuko wapi? Yuko wapi Genevieve? Nimuombe msamaha na yeye jamani.
Ah, Doris alikuwa amekimbilia chumbani kwake. Nafikiri atakuwa yuko chumbani kwake. Sina hakika sana. Ngoja nimwangalie. Ah, sasa inabidi tu nimweleze ukweli, kwa sababu ninafahamu kabisa Doris hayupo. Alikimbilia nje, sijui hata alienda wapi. Aliondoka kwa hasira tu. Na sasa inabidi tu nimweleze ukweli kwamba Doris amekimbia. Maana hata huku chumbani kwake pia hayupo. Mme wangu, Doris hayuko ndani. Alikimbia moja kwa moja kuelekea nje. Alikuwa amechanganyikiwa sana pale alipoona umenipiga. Kwa hivyo hayuko ndani muda wote. Nimekwenda chumbani kwake kumwangalia, hayupo. Sijui atakuwa ameelekea wapi. Maskini mwanangu.
Ah, inabidi apatikane haraka. Lakini Nitawezaje kumtafuta? Nasikia maumivu makali sana ya kichwa. Oh Mungu wangu, na sasa hivi imeshaanza kuwa usiku. Atakuwa ameenda wapi jamani? Maskini malaika wangu, usalama wake utakuwaje huko? E Mungu tusaidie. Mke wangu unaumwa sana, lakini na mimi nasikia maumivu makali sana. Tutafanyaje? Naogopa hata kwenda kutoa taarifa polisi kwa sababu ya hali yaliyonitokea ofisini. Mungu nisaidie.
Aisee, mshikaji wangu, hebu angalia kule, umeona eh? Yule sio Kutenjo Doris wa skulu kwetu yule?
Ndo mwenyewe mwana. Tena nilikuwa namtamani siku kibao, kila nilikuwa nikimapproach ananimwaga bwana.
Hata mimi nilikuwa namlea timing siku kibao mwanangu, sema tu nilikuwa na mbwaya. Tunajua tena mtoto mwenyewe uko juu mwanangu.
Leo kajilengesha katika 18 zetu, fulu kujisevia leo.
Sasa mchizi wangu hapa tunaenda kumbaka mmoja baada ya mwingine mpaka tulizike. Tena naanza mimi mwenyewe full kujisevia.
Ninajisikia baridi sana, nina maumivu makali sana, siwezi hata kuinuka. Alafu damu zinanitoka nyingi sana, huku panatisha sana. Nitafanyaje mimi? Ngoja nijitahidi nitoke hapa, isije nikafa hapa. Ngoja nijitahidi niweze kuiona barabara, niweze kuondoka kabisa huku, isije nikafa huku. Imekuwa usiku sana, nitaenda wapi mimi?
Aisee, Koplo Marungu, leo naona doria ya leo ni nzuri sana. Kote kuko shwari kabisa, hakuna makasheshe makasheshe kama siku nyingine. Ni kweli ya roho, ni kweli kabisa. Si unaona leo na mvua inanyesha, hiyo baraka hiyo, mvua imeanza kunyesha. Aisee, hebu angalia kule mbele, unaona kama vile kuna rimtu linakatisha kule barabarani linapunga mkono. Umeona lile? Ni rimtu lile linasimamisha gari. Hebu tusimame hapa pembeni. Koplo Marungu, mbona kama mtoto wa kike yule? Yule kama mtoto wa kike kabisa. Sasa usiku huu wa saa 6 usiku atakuwa anatokea wapi? Hebu ngoja kwanza tumsikie. Simamisha gari pale pale karibu yake, alafu tusikie ana tatizo gani.
Asafari hili ni gari la polisi. Polisi ni watu wema, watanisaidia tu.
Wewe binti, ujambo? Unatoka wapi saa hivi? Na nini limekupata? Mbona uko hivyo?
Hapa inabidi niseme uongo ili niweze kuficha hii aibu yangu. Mimi nilikuwa na dada yangu, watu wabaya wakaja kutuvamia. Dada yeye alifanikiwa kuondoka, lakini mimi sikufanikiwa kuondoka, nikabaki.
Oh, maskini, pole sana, pole kwa yote yaliyokupata. Ingia ndani ya gari, twende tukupeleke kituoni, alafu msaada mwingine utafuatia. Pole sana msichana.
Ese, Koplo, msaidie huyu dada. Fungua mlango wa defender aweze kuingia ndani. Msaidie aweze kupanda ndani ya defender. Da, nikiangalia saa pale ukutani inaonyesha sasa hivi ni saa 6 za usiku. Kwani mke wangu Doris alisema anaondoka anaelekea wapi?
Hebu usiniulize maneno yako ya kijinga, maana ni ujinga wako uliofanya ndio umefanya mtoto wangu mpaka ametoroka. Yeye hajasema anaenda wapi, amekimbia tu kwa hasira. Sijui nini kitakuwa kimempata malaika wangu jamani. E Mungu, mnusuru huko aliko, asipatwe baya lolote jamani. E Mungu e, nenda kamtafute mtoto wangu, nenda kamtafute. Mimi ni kwa vile tu naumwa sana, siwezi hata kutoka kwenda kwa majirani.
Oh, mke wangu, jikaze jamani, usiendelee kulia. Unavyolia hivyo unamchuria mtoto wetu asije akapata matatizo bure. Mambo mengine haya tumwachie tu Mungu. Mbona nimeshakiri makosa yangu jamani? Nyamaza kulia mke wangu.
Mwanangu jamani, mwanangu Doris jamani, Mungu mnusuru huko asipate mabaya.
Msichana, kaa kidogo hapo, subiri hapo kwenye kiti, usiogope. Hapa upo mahali salama, upo katika mikono ya serikali, sawa? Kwa hivyo tutachukua maelezo yako baada ya muda mfupi. Subiri hapo hapo.
Sawa, asante.
Aro, Koplo, aisee, unakiona kile kitoto pale ndani? E bwana, ni kirembo kizuri. Hivi umemwangalia vizuri? Mzuri yule binti yule. E bwana. Ah, kumbe na wewe umemwona eh? Ah, ndio nilikuwa nataka nikwambie. Nimemwona huyu mtoto mzuri, mbona mzuri sana huyu. Afu ukizingatia mke wangu mwenyewe ameshasafiri, ana wiki ya pili saizi hayupo. Yaani ah. Yaani mimi naona kama vile uzalendo unataka kunishinda hivi. Yaani kwa kweli hapana aisee. Lazima nifanye kitu hapa. Ah, sasa hapo inabidi tumchukue usiku huu, tusisubiri hadi kupambazuka. Yaani hii ngoma ifanyike usiku huu sasa hivi tu hapa, au sio bwana?